Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, alwalidu awsatu abwabil janna, mzazi ndio mlango bora wa peponi. Fa inshita faadhi dhalika albab, ukitaka uwache upuuze huo mlango, au ihfadhuhu, au uhifadhi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa msisitizo ya kuwaheshimu, ya kuwafanyia wema, ya kuishi vizuri, ya kukaa nao kwa wema, ya kuwalea, ya kuwaangalia wazazi wetu, kwani hakika wazazi ndio mlango bora wa mtu kuendea katika pepo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, ukipenda utupilie mbali huu mlango, utakuwa we mwenyewe umejikosesha kwenda peponi, na ukipenda basi uhifadhi, yani hakikisha kwamba unaishi vizuri kwa wema na mzazi wako kwa taa, ili iwe njia rahisi ya kwenda peponi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe maelewano, atupe furaha, atusikilizanishe. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wetu, na iwe sababu ya kwenda peponi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.